Assalamu alaikum, tumsalie Mtume, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alhabibi Kiparamoto, leo nataka nikupe habari kuhusiana na kitabu chetu cha Tone la Mwisho. Ni kitabu ambacho kinazungumzia wafuasi wa kweli waaminifu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama za mwisho ambao watakaobakia na imani, katika zama ambazo mtu ataamka asubuhi akiwa imani, ikifika jioni tayari kashakuwa kafiri. Kitabu kama hiki kinapatikana kwa bei ya shilingi 5,000. Miongoni mwa mambo ambayo yako humo katika kitabu kama hiki, tumeelezea hadithi ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ambayo anaisimulia Abu Jumaa radhiallahu anhu katika Musnad Ahmad kwamba anazungumzia kwamba taghaddaina maa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulipata chakula cha mchana pamoja na Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Wa maana Abu Ubaida ibn Jarraha, na tulikuwa na Abu Ubaida ibn Jarraha. Abu Ubaida ibn Jarraha radhiallahu anhu ni swahaba ambaye alimuua baba yake mzazi katika vita vya Badri kwa ajili ya Allah na mtume wake, na ndio ikawa asbabu nzuri ya kushuka aya ya mwisho ya sura Mujadila. Ni huyo Abu Ubaida alimuua baba yake mzazi. Sasa watu wa Makka wakawa wana msakama na kuikejeli dini ambayo amekuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba dini gani ambayo mtoto anamuua baba yake mzazi. Kwa hiyo Allah akateremsha aya katika sura Mujadila kumuunga Abu Ubaida ibn Jarrah. Sasa mtume wa Allah hapa yupo na huyo Abu Ubaida ibn Jarrah wanakula chakula cha mchana. Abu Ubaida ibn Jarrah qala, akasema kumuuliza mtume wa Allah, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hal ahadu khairu minna, kuna mtu bora kuliko sisi? Aslamna maka wajahadna maka, tumeslimu mbele yako na tumepigana vita vya jihadi pamoja na wewe. Yupo anayetuzidi sisi kwa ubora? Allah akajibu akamwambia, naam, qaumu yakununa min ba'dikum, watu watakaokuja baada yenu nyie, yu'minuna bi walam yarawni, watu ambao wataniamini na hawajawahi kuniona. Watu hao ni wakina nani? Watu wao ni mimi na wewe akhi. Watu hao ni mimi na wewe ya akhi. Ndio Mtume wa Allah aliyosema kwamba atakuwa bora kuliko maswahaba zake. Sasa je, mimi na wewe kweli tumetimiza hivyo vigezo? Sawa, sisi tumekuja baada ya maswahaba kuondoka, lakini je, sisi tumwamini Mtume kama ambavyo maswahaba wamemwamini? Hicho ndio kigezo, huo ndio mzani ambao unatofautisha, au huo ndio labda pengine chujio ambayo inawaingiza watu ambao ni bora kuliko maswahaba na ambao sio bora, ambao wanafiki wa zama za mwisho wanamfuata Mtume kimchongo mchongo, kijanja ujanja. Aiwa, kwa sababu kigezo cha kuamini kinatakiwa tuamini kama walivyoamini maswahaba, kama Allah anavyoweka hoja hiyo katika kitabu chake, alisema katika sura Al-Baqara, fa in amanu bimithli amantukum bihi fakad ihtadaw wa in tatawallaw fa innama hum fi shiqaqi fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Wakiamini kwa mfano mlivyoamini nyie maswahaba Mtume wa Allah, basi hao wana uongofu, wameongoka. Lakini wakikengeuka, basi hao wako kwenye upinzani, wako kwenye ubishi tu, wanashindana tu, watu wa kupenda ligi, hawana hata mpango na imani yoyote, miyeyusho mitupu, kanjanja hao. Na Allah atakukinga nao, na Allah ni Samiun Alim, anasikia na anajua. Kwa hiyo Allah anatujua na anasikia kile ambacho tunachokisema kwenye mioyo yetu, kwenye matendo yetu na kile ambacho kipo kwenye mioyo yetu, kwenye mdomo wetu tunasema nini na kwenye moyo wetu kuna nini, Allah anajua. Kwa hiyo imani inatakiwa iamini, tuamini kama walivyoamini maswahaba ili tuweze kuwa bora kuliko maswahaba. Maswahaba walipoteza familia zao, majumba yao, mabiashara yao, heshima zao, kila kitu chao, afya zao, uhai wao kwa ajili ya Allah na mtume wake. Kwa hiyo kigezo kipo hapa kwenye kuamini kama walivyoamini maswahaba. Kwa hiyo mtu asianze kuleta hoja kusema wewe utakuwa bora kuliko swahaba. Kuamini gani kunazungumziwa? Kuamini kwa namna hii na yake. Na kwa hivi wapo watu ambao wameamini hivyo kama walivyoamini maswahaba, ambao nyie baadhi yenu mnaita wale mashia tu wanaenda motoni, wale makafiri wale, hawana mpango wote, wanakufa kule kwa ajili ya Allah na mtume wake Gaza pale. Nyie mmekaa huku miaka nenda miaka rudi, hoja yenu ni bid'a, hoja yenu kugombea maulidi, hoja yenu kugombea mwezi, miaka nenda miaka rudi, mpaka leo ya mpaka leo ikhwani, eti tunagombea mwezi.
Tunazungumza kuhusu bia leo, watu wanakufa, watu wanauawa, watu wanadhalilishwa, watu wanabakwa, tunaogelea kwenye tope la riba, zina, tunaitwa kabisa welcome ladies free. Sisi tumeridhika na Uislamu wa Kipemba, Uislamu wa Kindengereko, Uislamu wa Kizalamu, Uislamu wa Kisukuma, Uislamu wa Kinyamwezi, Uislamu wa Kihindi, Uislamu wa Kiarabu, Uislamu wa Kichina, Uislamu wa AI. Angalia Mtume Allah anatuambia kwamba namna ya kumwamini Mtume ni kumwamini kwa namna gani? Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokupeni Mtume yashikeni, yachukueni, msiyapuuze, na aliyokukatazeni nayo jiepusheni nayo. Sasa leo tuangalie mashehe wetu, sikwambii maamuma, tuangalie mashehe wetu, siasa zao, uchumi wao na utamaduni wao na wanafunzi wao. Je, wamemshika Mtume au wamemwama Mtume? Tumezungumza katika kitabu kama hiki. Sasa hao watu ambao walikuwa bora kuliko maswahaba, ndio Mtume Allah akazungumza katika hadithi nyingine ambayo anasimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wadidtu inni laqaitu ikhwani, natamani ningekutana na ndugu zangu, I wish I could have met my brothers. Maswahaba akashtuka, wa ahaduhum qala, mmoja wao akauliza, ya Rasulullah, awalaisa nahnu ikhwanu, sisi sio ndugu zako? Are we not your brothers? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Allah akajibu, antum ashabi, nyie ni marafiki zangu, you are my friends, walakin ikhwani alladhina yu'minuna bi walam yarawni, but my brothers are those who will believe me and they have not met, they have not seen me. Lakini ndugu zangu ni wale ambao wataniamini na hawajawahi kuniona. My brother are those who would believe me and they have not seen me. Ndivyo Mtume Allah alivyojibu maswahaba zake, ndugu zangu ni wale ambao wataniamini mimi na hawajawahi kuniona. Watu ambao Mtume Allah akawazungumza na kawasifu kweli kweli atakapokuja katika zama za mwisho, hawajamuona lakini wakamwamini vile vile kama alivyomwamini Abu Bakar radhiallahu anhu, kama alivyomwamini Umar radhiallahu anhu, kama alivyomwamini Uthman bin Affan radhiallahu anhu, kama alivyomwamini Ali karamallahu wajhahu. Hao ndio ndugu zake Mtume, hao ndio watu ambao Mtume kawapongeza mara saba katika hadithi. Aiwa, Mtume Allah akawapongeza mara saba watu wa zama za mwisho ambao watamwamini kama walivyomwamini mara saba maswahaba zake, lakini hawajawahi kumuona Mtume Allah akisema kwamba tuba liman amana bi waraani marratan, pongezi mara moja kwa wale ambao wameniamini mimi na wameniona. Watuba liman amana bi walam yarauni sab'a mirara, na mapongezi mara saba kwa wale ambao wameniamini mimi na hawajawahi kuniona. Pongezi mara saba kwao. Hao ni akina nani? Hao ni watu ambao wanaishi katika zama za mwisho, zama ambazo mimi na wewe tupo. Ndio wao ambao wageni wa zama za mwisho. Mtume wa Allah pia kazungumza tena katika hadithi ambayo anasimulia Abdullah radhiallahu anhu kwenye Ibn Majah akisema kwamba inna al-islama badaa gharib wa sayaudu gharib, Uislamu umeanza mgeni na utarudi kwa mgeni. Matuba lilghurabai, na pongezi kwao wageni. Qila, wakauliza masahaba, faman ghurabau, wageni wakina nani hao? Mtume Allah akajibu, zao min alkabair, ni watu ambao wameacha makabila yao, wameacha mila za makabila zao, mataifa yao, wakaacha kitu kinachoitwa uzalendo, wakafuata uongofu ambao umekuja na Uislamu. Hao ndio wageni wa zama za mwisho. Mambo haya tumeelezea humu ili mtu tena asije akaleta hoja kwamba sisi mbona tuliamini kweli, tumeamini kweli sisi kama walivyoamini maswahaba. Tumeweka hadithi ambazo zinaelezea namna ya kuamini kama walivyoamini maswahaba Mtume wa Allah, ili kuweza kupata uongofu na ulio bora kuliko maswahaba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kinapatikana kwa bei ya shilingi 5,000. Al Habib Kiparamoto. Subscribe me Facebook, TikTok, Instagram. Follow me TikTok, Instagram, Facebook. Subscribe me YouTube. Assalamu alaikum. Ahlan.